Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana, ndugu msikilizaji, na natumaini kwa neema ya Mungu unaendelea vizuri sana. Na leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya maombi yetu ya online, kama unavyofahamu, jana ilikuwa ni siku ya kwanza na tunatembea na kichwa cha somo kinachosema ya kwamba nitamiliki malango ya adui zangu. Na kama uliweza kutufuatilia jana, natumaini utakupa ulibarikiwa. Mtumishi wa Mungu alitupitisha kwenye neno na pia tulipata nafasi nzuri sana ya maombi ya kunyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yote, kwenye malango ya miili yetu, kwenye malango ya nyumba zetu na kwenye malango ya uzao wetu. Natumaini kama ulisikiliza lile somo utakuwa ulibarikiwa sana. Nguvu za Mungu zilikuwa nyingi na Mungu amejibu sana sana. Na kama hujafanikiwa kusikiliza jana, na kusii rudi ukalisikilize lile somo la jana. Mungu anafanya mambo mengi sana. Sasa naomba nisipoteze muda, naomba kuchukua nafasi hii kuweza kumkaribisha mama Minister Mocky. Amekwisha kufika kwenye madhabahu zetu za hapa Heart of Worship, kituo kipya. Lakini pia natamani mama atakapofika aweze kuongelea ibada ya Jumapili tarehe 30. Kama unavyojua tutakuwa na ibada kubwa sana ya wanawake, lakini watu wote pia wanaruhusiwa kuweza kuja. Na somo ambalo mtumishi atapita nalo nitamiliki malango ya adui zangu. Lakini kwenye ibada ya wanawake mama alielezea kuna vitu vingi vitatokea, kutakuwa na kuweka wakfu watoto. Kwa mzazi popote unaponisikia mtoto wako hajawahi kuwekwa wakfu, naomba aje ibadani ili aweze kuwekwa, au alishawahi kuwekwa mlete tusikie kila siku Mungu ana jambo gani la kutaka kutufanyia. Lakini pia wajawazito pia watawekwa wakfu, wanaotafuta watoto watawekwa wote wakfu, na Mungu atafanya jambo kwenye maisha yao. Minister Mocky, mama karibu sana.
Nataka tumshukuru kwanza Mungu, alafu tutaingia kwenye session inayofuata.
Amen.
Baba, tunakubariki tena siku yetu ya pili ya leo. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako.
Amen.
Asante kwa ajili ya upendo wako mkubwa ambao umepaswa. Mungu, asante kwa sababu ulitupigania. Asante kwa sababu jana tumekuona ukifanya.
Sana.
Asante kwa sababu umetutembelea, umefuta aibu zetu, umeondoa vitu vingi sana kwenye maisha yetu.
Mno. Amen. Amen.
Nasi tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaiweka wakfu tena ibada ya siku ya leo. Tukakuone wewe na nguvu zako, e Bwana. In Jesus mighty name we pray. Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu sana dada kwa ajili ya ibada ya jana, na tumepata testimonies nyingi. Tutahakikisha mpaka kesho tunatuma, tujatuma testimony kama like 3 days nadhani. Kwa hivyo tunamwamini Mungu kwamba kabla ya asubuhi ya kujafika, Mungu atatupa neema, tutatuma shuhuda ambazo zimetokea tangia ibada iliyopita ya kupita madhabahuni. Lakini leo tuko hapa tukimshukuru Mungu kwa ajili ya sehemu na ambayo inaendelea, ambayo Roho Mtakatifu ametupa kichwa cha somo kinasema nitamiliki malango ya adui zangu. Na wale ambao tumesikiliza jana kwa pamoja, leo Roho Mtakatifu alikuwa ametupa maagizo ambayo niliyasema jana.
Amen.
Nikasema kati ya kitu alichokisema, hizi ni siku tatu za maandalizi. Ni siku tatu za kujiandaa kuingia kwenye malango ya adui.
Amen.
Na kabla hatujajiandaa, hatujaingia kwenye malango, tunatakiwa kujiandaa. Na jana nikapita kwenye maeneo fulani nikaelezea kwa habari ya damu ya Yesu. Nikasema kwamba neno ambalo Mungu alisema tumia damu ya Yesu kama ulinzi juu ya kila kitu chako.
Amen.
Kwa hiyo tukawa tumeingia kwenye siku ya kwanza ambayo tulifunga milango yote ya miili, tukafunga milango yote ya nyumba zetu, tukafunga milango ya uzao.
Amen. Ya nyumba zetu. Amen.
Na nikasema leo siku ya pili tunaendelea tena kufunga nini? Milango mingine.
Milango. Amen.
Unafungaje milango? Kwa kukitoa kilichoko ndani na kufunga ule mlango kwa damu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukipiga kile kinachosababisha mlango uwe nini?
Amen.
Uwe wazi.
Amen.
Kati ya silaha kubwa za adui anazozitumia ni uchawi na uganga.
Amen.
Mtu anaweza akafikiri labda wao hawafanyi kitu kingine, kutwa kucha kupiga uchawi. Ukigundua wewe na wachawi mnaelewana, ukigundua wewe na uganga mnaelewana, you have a long way to prosper. Kuna vitu ili vitokee lazima upige uchawi, lazima upige uganga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa siku ya leo Roho Mtakatifu alituongoza akasema tuombe kwa pamoja ile clip ya kuvunja madhabahu za giza na kupanda madhabahu za Mungu siku ya 4. Kwa hiyo tutakapokuwa katikati ya kipindi chetu, nitakapokuwa nimemaliza kuelezea introduction hii kidogo, kwa pamoja tutaomba na ile clip.
Amen. Amen.
Halafu mwishoni tutanyunyiza damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Leo watu watafunguliwa, watu watawekwa huru.
Amen. Amen.
Halafu kitu kitakachopigwa kwenye mlango ambao ulikuwa wazi kwa sababu ya uchawi hakitapigwa nyumbani kwako tu, kitapigwa mpaka kwa watu wanaokuzunguka hadi kwenye mazingira.
Amen.
Kwa popote unapoisikia sauti hii, hakikisha unasikiliza hayo maombi kwa makini.
Amen. Amen.
Hakikisha sisi tukiwa tunaomba na wewe unafanya nini?
Unaomba.
Unaomba.
Amen.
Usiache hicho kitu kikapita. Tukiwa tunaomba na wewe omba, tamka maneno. Unajua jana mwanangu tulikuwa tunaelezea kwa habari ya viungo vya mwili.
Nimepata very disturbing messages ambazo ni shuhuda. Na watu walikuwa wanaelezea ambavyo viungo vyao vya uzazi, sehemu zao private parts zinapopigaga kelele. Kuna mtu mmoja alituma ushuhuda soon after ile session. Anasema alikuwa anaomba kitandani kwake. Wakati wa maombi akaanza kuwashwa. Unakumbuka?
Nakumbuka mama.
Amewashwa, amewashwa, amewashwa mpaka akawa anasikia sauti inamwambia nawa na maji ya nini ya baridi.
Ya baridi.
Ingawa nayo hayakufanya nini, hayakusaidia. Anasema akaanza kunyunyiza damu ya Yesu kwa sababu akagundua huu ni mlango na ulikuwa unatumika na nguvu za nini, za giza.
Za giza.
Kwa hiyo baada ya pale ile hali ikakata. Mwingine akaniambia alikuwa amezaa na mzazi mwenzie. Mzazi mwenzie ambaye alikuwa amezaa naye alikuwa hataki kumuoa. Anasema na walikuwa wameishi kama kaka na dada miaka 8, anakaa nje ya nchi. Sasa unajua kule kukohabit ameigeuza kuwa ni tabia, lakini huyu msichana hicho kitu kinafanya kinamsumbua. Anasema jana baada ya kusikiza ile clip, yule kaka alikuwa amelala. Hajamshika miaka 8. You understand what I'm telling you? Wanaishi kama kaka na nani na dada.
Kama dada.
Anasema baada ya maombi akalala, akamuota paka anampiga paka anamsukuma nje. Wakati anamsukuma yule paka nje, akashangaa mwanaume wake anamkumbatia usiku. 8 years.
Mchawi.
Anasema mama, nikatazama nikasema kuna kitu kingine alielezea. Akasema kwa hiyo sababu ya kwanza ilikuwa inafanya huyu kaka asinishike japo ni uzinzi, unanielewa? Ilikuwa ni ile roho ya giza niliyoitoa. Lakini baada hata ya pale nilifundisha nikasema watu wakikaribia kufanikiwa, uzinzi ndio unafanyaje?
Unapanda juu.
Anasema nikatoka mbio kwa sababu nikagundua huyu ameanza kuona mimi nakaribia kufanyaje? Kufanikiwa, ndio maana nataka aje anikumbatie. Mbona miaka 8 nilokuwa sikaribii kufanikiwa alikuwa anikumbatie? Sasa aliweza kuconnect dot zote mbili. Ndio akaniambia mama, nimekaa hapa nasubiri kama anioi. Zamani nilikuwa naogopa sana, nasema nitaenda kwa nani? Nimepoteza maisha. Lakini tangu aanze kutufuatilia yuko tayari ku let go.
Amen.
Kwamba wacha aende, Mungu atanipa mtu nini mwingine. Kwa hiyo shuhuda zimekuwa ni nyingi mno.
Mwingine, amen.
Wengine kuna vitu vimekufa kwao, wengine wametuma picha za ndege.
Amen.
Kwa hiyo uwezo wa Bwana umekuwa ni mkubwa sana.
Amen. Amen.
Sasa neno la Mungu linasema kwenye Hesabu 23 mstari wa 23. Ngoja nisome hapa haraka Milele.
Hamna shida mama, karibu.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israel.
Amen. Amen.
Alafu anasema hivi, sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Amen.
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Amen.
Unataka watu waseme juu ya habari zako. Unataka watu waseme jamani yule dada ameolewa, harusi ni nzuri. Jamani ile biashara yake ni kiboko. Lazima vitu hivi viwili vifanyeje?
Vipi?
Cha kwanza uchawi, cha pili uganga.
Amen.
Yakobo alikuwa ni mtu, Israeli lilikuwa ni kabila. Manake waganga wanapenda kuloga nini? Makabila. Uchawi unaweza ukafanya juu ya mtu. Roho Mtakatifu alisema siku ya leo ya pili tuombe kinyume na malango ya uchawi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Halafu kesho tutaomba kinyume na mapando.
Amen.
Yaani kuna aina ya watu ambao wale miungu watu ile na wenyewe wanakaa kwenye malango. Wewe unafahamu kwenye malango tunapotaka kuingia kwa adui kuna vitu viko pale. Kwanza kuna sadaka ambazo zinakuwa ziko mlangoni. Kuna wanyama wako mlangoni. Kuna ndege wako mlangoni. Na uchawi unakaa kwenye mlango.
Amen.
Kwa hiyo kabla hatujapita lazima tupige hivyo vitu nini vyote. Na tunaposema uchawi unakaa kwenye mlango wa adui, ule uchawi unarushiwa wewe ili usisogee upande wao.
Amen.
Ila wao wasogee nini upande wako.
Upande wako.
Kwa hiyo leo tunapoanza kwenda kusikiliza hayo maombi, nataka usikilize kwa makini, nataka uweke imani yako kwa Mungu, nataka uamini Mungu atakusaidia, nataka uamini Yesu atafanya mambo ya makubwa kwako, nataka ujue ya kwamba kitu ambacho Roho Mtakatifu amekikusudia sio kidogo.
Amen. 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 Amen.
Ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Kwa hiyo tunapoanza kuomba haya maombi, kabla sijaruhusu tuanze kuyaweka, tuombe kwa pamoja.
Amen.
Nataka niongee kwa habari ya ibada ili wale watu wengine ambao hawakunisikia jana wanisikie tena.
Amen.
Nilisema kwenye hii ibada tutakuwa tuna session ya kwanza ya 1 to 1, ambapo kwenye kila ibada ya wanawake tunawaombea asubuhi wa mama wanaotafuta watoto.
Amen.
Tunaomba kinyume na addiction.
Amen.
Tunaomba kinyume na changamoto zote. Tunaomba kinyume na kila nguvu za giza zinazowasumbua watu.
Amen. Amen.
Ukitazama tangazo letu linaelezea hivyo vitu vyote. Lakini nikasema kuanzia saa 5 mpaka saa 7, siku zinavyozidi kwenda Roho Mtakatifu anazidi kuspecify. Niliwaambia watu Mungu amesema na sisi kwa habari ya mysteries tatu. Sofa ndo ambazo tumeziweka wazi na nyingine ambazo watu wanazijua. Lakini siku ya Jumapili nitasema kitu kingine kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena sio kitu, ni vitu. Jana nikawaelezea watu kidogo kwamba unaweza ukawa unakaa na mtoto hujui mtoto ni mlango wa wewe kujibiwa haraka.
Kwa sababu hiyo session itakuwa ya maelekezo maalum. Watu wanasema tufundishe mama kuomba. We pray in the spirit and we pray in the akili pia. Sasa nataka uje tuombe kwa roho na tuombe kwa nini? Kwa akili.
Amen.
Ili uone uwepo wa Bwana. Neno la Mungu linasema hivyo kwa sababu gani?
Amen.
Mungu anajua mtu anayeomba kwa mwili utaomba according to your problems. Lakini ulimwengu wa roho unasemaje? Ukiomba according to the spiritual realm, hakuna namna ambavyo hivyo vitu havitatokea. Jana nikasema sana kidogo kwa habari ya watoto, jinsi ambavyo watoto wanaweza wakafanya ukajibiwa nini haraka.
Amen. Amen.
Jana nikasema kidogo kwa habari ya kuwapa wanyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka niongee pia nguvu ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema vitu vikubwa viwili vinavyomshinda shetani: damu ya Yesu, neno la ushuhuda.
Damu ya Yesu, neno la ushuhuda. Amen.
Sasa unajua so many people think tunatoa ushuhuda kwa sababu tunajisikia. Tangu Mungu alipokujibu 2017 na ukanyamaza ukamuonea aibu, mpaka leo hajawahi kukujibu tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anasema Roho Mtakatifu ananiambia nitoe nini?
Amen.
Ushuhuda.
Ushuhuda.
Hakuambii kwa ajili yake, anakuambia kwa ajili yako.
Yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama upewe pesa na mzazi alafu usirudi kumwambia mzazi asante.
Amen.
Neno la Mungu linasema walioponywa ukoma walikuwa 10, mmoja akarudi kushukuru. Mungu alimfanyia nini yule mmoja?
Alimalizia uponyaji wake.
Alimalizia. Hakuponywa tu, aliokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa so many people think sisi watumishi tunapenda testimony kwa sababu tunataka Mungu afunuliwe. No, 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 no. It's not only to reveal God. Testimony ni kwa ajili yako mwenyewe. Unajua hamna kitu ambacho mimi wanashangaa.
Amen.
Kuna watu wanatumaga shuhuda zao baada ya miaka miwili. Mama, miaka miwili iliyopita nilikuja hapo nikapata mimba nikazaa mtoto, lakini sasa hivi mtoto yuko ICU. Really? And unategemea Mungu a react the same way after 2 years. Mimi naweza nikawa namwambia Mungu madhabahu yetu haitoi nini?
Majibu.
Majibu. Madhabahu yetu haitoi nini? Watoto. Kumbe wewe ulishazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wewe ulishafanyeje?
Amen.
Ushazaa.
Ulishazaa.
Kwa nini sisi tunaelezea testimony zetu? Kwa kiasi gani wewe zimekusaidia? Watu wanafikiri ulitokaje kwenye toxic relationship? Kwa sababu ulisema kwamba mimi niko kwenye toxic relationship, lakini wewe usifanyeje? Usiingie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nije niseme na wewe, and this thing, usipoamua kubadilika kuna vitu utamuona Mungu akikujibu.
Amen. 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 Amen.
It's for you, it's not for us. Ndio maana mtu atasema wanaongea sana mambo yao.
Amen.
No, kuna vitu viwili guaranteed vya kumshinda shetani, nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Mashahidi wako wangapi mpaka leo? Na kwa neno la ushuhuda wao.
La ushuhuda wao.
Watu wanaoandika shuhuda zao, watu wanaosimama kusema pale, wale ndio sababu ya wewe kuja ibadani. Wangenyamaza ingekuwaje? Lakini na wanaotoa lazima wajue faida ya kwa nini wanafanya nini, wanatoa.
Wanatoa.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenye ibada zetu mimi ni I'm that kind of person ambaye huwa siongei sana. Kwa mfano, watu wengi tunawaambiaga njoo uje utoe 10%. Sawa, eh? Natoa mfano, uje utoe 10% na kwa moyo wa kufanyaje, wa kupenda.
Wakupenda.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho huwa sikiweki wazi kwa watu. Mtu yoyote anayetoa sehemu ya hela yake, Bwana Yesu asifiwe, anaiweka juu ya madhabahu.
Amen.
Kuna maneno huwa tunasema na wewe unajua. Ndio maana testimony za wale watu zinakuwa nini?
Amen, mama. Nyingi.
Nyingi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unataka kuona unajibiwa haraka. Mpe Mungu sehemu ya kitu chako. Ngoja nikwambie kitu kimoja very simple. Mimi siwezi nikawa nafanya kazi Voda, naenda kupeleka mshahara Tigo.
Haiwezekani.
Asikiae na afanyeje afahamu.
Afahamu.
Manake automatically Mungu akitafuta kukubariki ataenda Tigo. Na akifika kule Tigo wengi baraka hakuna, unazitafuta heart of worship. Mungu anakusanya. Ndio maana Oga anasema hivi, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi. Kwa nini? Dhabihu.
Dhabihu. Amen.
Dhabihu ipi? Sehemu ya pesa yao ambayo wameamua kuigarantii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna msichana mmoja juzi kaniletea kesi, akasema mama, nimetolewa unabii, naambiwa huyu mwanaume sio wa kwangu. Nilikusomea.
Nakumbuka mama, niliona ushuhuda.
Nikasema shetani ameanza maneno yake. Unaona? Mimi nikiwa sijui msichana huyu anafanya nini hapa. Akasema mama, mimi natafuta kazi lakini sina muda mrefu, lakini huyu mchumba wangu ndo anayenipaga mimi nini hela ya matumizi, na mama ananipa milioni 1 kila mwezi.
Sina muda mrefu. Hela. Kila mwezi.
Na kwa uaminifu mimi huwa nachukua milioni 1 naipeleka kwa nani? Kwa Mungu. Nachukua 10% yangu naipeleka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa nitafanya nini? Shetani alipogundua hali kwenye ile hela akaanza kuleta vurugu. Na Mungu alipokumbuka anakula kwenye ile hela akakata ule mzizi.
Amen, amen, amen. Tena nakumbuka ulimjibu haraka.
Mno. Kwa sababu gani?
Mm.
Madhabahu ina vitu vinakaa juu ya madhabahu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sadaka inakaa juu ya nini? Ya madhabahu.
Ya Mm.
Everybody knows mimi silazimishagi mtu, simfuatilii mtu, wala sinaga ile usipotoa sikuombe.
Mm. Mm.
No, no, no. Lakini ifike mahali ujue unachofanya ni kitu gani, ujue consequences za unachofanyaje, unachokifanya.
Mm. Unachokifanya.
Ndio maana jana nikasisitiza, leta wanao tuweke wakfu.
Amen. Mm.
Usipoleta umeamua. Sio kwamba hujanisikia nikikwambia.
Mm. Mm.
Leo nakusisitiza kwa habari ya testimony.
Mm.
Testimony inamshinda shetani, sio kwenye maisha ya anayesikia, maishani mwako.
Mm. Amen. Kwa sababu unakuwa umetimiza kumshinda shetani.
Umetimiza. Ngoja nikwambie, Yesu anamsaidia mtu anapona.
Mm. Mm.
Anamuuliza swali la kwanza, unaona nini?
Mm. Mm.
Alishamuombea kwanza. You understand what I'm saying?
Mm. Amen.
Anamuuliza unaona nini? Yule mtu anatoa testimony ya kwanza, ninaona watu kama miti inayokwenda.
Mm. Mm. Inayotembea.
Manake yule mtu angenyamaza, Yesu angeondoka.
Eh, kabisa. Yes, kabisa.
Unaelewa unachosema?
Mm. Mm.
Alipojibu ya kwamba ninaona watu kama miti inayofanyaje inayokwenda, Yesu anamgusa for the second time.
Mm. Inayotembea. Mm.
Na yule mtu anaulizwa tena for the second time, unaona nini?
Mm. Mm.
Anasema ninaona wazi wazi.
Wazi.
Sasa ninajua ile sio watu, nikiwafananisha na miti, najua ile ni kitu cha kawaida.
Mm. Mm.
Watu waga waelewi, mtu anatoa testimony anasema mama, namshukuru Mungu nimepata mchumba, sawa eh?
Mm. Mm.
Lakini yule mchumba bado hajaleta posa wapi? Nyumbani.
Eh.
Mwanzoni anaona nini? Watu kama miti inayokwenda.
Mm.
Lakini as long as I acknowledge,
Mm. Amen.
unaelewa ninachosema?
Amen.
Sasa nitaongea sana on Sunday kwa sababu tuko kwenye marathon ya mwezi wa 6.
Amen. Amen.
Haleluya. Na vile vitu ambavyo nilikuwa sitaki kuviongea mwanzo nitaviongea, kufasten your testimony.
Amen. Mm. Amen.
Ukienda hospitali kuna drip ya taratibu na kuna emergency drip.
Mm. Yes, mama. Amen. Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema mwanangu? Kwa hiyo yule mtu alisema vile, baadaye anasema unamwambia okay, nitakuombea huyo mwanaume atakuoa.
Mm.
Kuna watu wanakuja hapa ibadani, alikuwa hana mwanaume, yuko ibadani.
Mm. Mm.
Akapata mchumba, akaja akatoa testimony, yuko ibadani.
Mm. Eh,
Tukamuombea akaenda akachumbiwa, anakuja ibadani.
yuko ibadani. Akaolewa mpaka anajifungua.
Tukamuombea anaenda anaolewa, anakuja ibadani. Mpaka anajifungua mtoto wa kwanza, anarudi ibadani kumweka wakfu.
Eh, eh. Mm.
Anazaa mtoto wa pili. Kwa nini Mungu asimsaidie huyo mtu?
Anarudi kumweka wakfu. Mm.
Sihitaji hatua tano ndipo niseme.
Mm.
Hatua hii najua ni wewe.
Moja. Mm.
Melebu mwanaume amekuoa.
Hapana mama janioa.
Lakini kwa kiasi gani wasichana wanapona cause you talk every day.
Yes, mama.
Wewe una jambo lako gani umenyamazia kimya, na Yesu anasubiri shetani ashindwe kwa sababu ya jambo lako na umenyamaza.
Mm. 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 Mm.
Na unafikiri sisi tunataka shuhuda to publicize kwenye social media?
Mm. Mm.
No, it's not about publicizing, it's about winning the souls for Christ.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
You are a walking testimony.
Amen.
Kutembea kwako wewe ni ushuhuda, kuongea kwako wewe ni ushuhuda.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa kwa nini ninasema hivi? Watu wanajifungia mwanangu miujiza yao wenyewe.
Mm. Kabisa mama.
Wewe ungeweza ukasema mama, kwa jinsi nilivyotendwa siwezi kumuongelea ex wangu wala sitaongelea future yangu.
Mm. Eh. Wasa, watu hawaponi. Angalia watu wangapi wanasema mama wanabarikiwa.
Kwa nini kila siku unakaa kwenye studio unasema jamani, sijui leo mama na dada Melebu ataongea kitu gani?
Na sio tu kitu gani?
Unashinda upweke.
Na sio tu mama watu kubarikiwa, hadi mimi moyo wangu unapona. Ninaona kiasi gani maisha yangu yalikuwa mabaya, lakini sasa yamekuwa mema.
Unapona. Na sasa yamekuwa mazuri.
Hadi hapa namshukuru Mungu na namwamini Mungu katika hatua nyingine.
Yes. Sasa hizo ni testimony. Ninajaribu kueleza watu, wanasemaga wasichana wanene hawaolewi.
Mm. Mm.
Mimi niliolewa, ningenyamaza.
Mm. Mm. Wasingeelewa.
Nikakwambia nilikuwa mwembamba. Mimi sikuwa mwembamba.
Au niliolewa leo tu neema ya Mungu ilishuka nge?
Ilishuka no, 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 no.
Mm, mm, mm.
Sasa hiyo ni power of testimony. Mungu akijua humuonei aibu, na yeye hata kuonea aibu.
Mm. Amen.
Mungu akijua unajua uliombewa wapi na unapeleka sadaka wapi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kwa nini ninasema sana kwenye huu msimu, kuingia kwenye kambi ya adui lazima uchore mchoro, mchoro ukae sawa.
Mm. Amen.
Na nina maelekezo maalum ambayo Mungu alinipa kwa habari ya watu ambao wametoa 10% mwezi mzima.
Mm. Mzima. Amen. Amen.
Wewe unaelewa maagizo ambayo jana usiku na sisi tukiwa tunaomba, Bwana Yesu asifiwe, tunamalizaga kufanya kipindi live, halafu tukimaliza tukishawaaga tunaweka kipindi na sisi tunaanza kufanyaje?
Amen. Wakati tunaomba, nakumbuka mama usiku. Mm. Mm. Tuna
Kusikiliza na kuomba.
Kuomba na kusikiliza. Mm. Amen. Amen.
Akatupa maelekezo, umeelewa alichokuwa nakisema atakifanya mwezi wa 6.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa nini nakusisitiza?
Amen.
Kwa sababu ni agizo ambalo Mungu anakuwa amelitoa.
Mm.
Nobody is greedy about anything. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa Mungu anataka ajue nani anafanya naye nini agano kwenye madhabahu yetu.
Amen. Mm. Mm.
Huwezi ukatoa kwenye madhabahu ya Heart of Worship na Mungu asikuhudumie.
Mm. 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 Mm.
Hizo swaga zimefikia nini? Mwisho.
Mwisho. Mm. Amen. Amen.
Ni wewe utaamua usiseme, Lakini sio kweli kwamba Mungu hatakujibu hata ombi moja.
Mm. Amen.
Sio kweli kwamba Mungu hatakujibu hata mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine kweli atasema mimi sina kazi, sina kitu cha kutoa.
Amen. Mm. Mm.
Hakuna asiye na cha kutoa, hujamuuliza Mungu.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulitoa hadi nguo zetu, tulitoa vibanio vyetu.
Amen. Mm.
Kuna watu wanatoaga sindano, watu hawajui.
Mm. Mm.
Kuna watu wanatoaga soksi.
Mm. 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 Mm.
Sasa kutoa hautoi kwa ajili ya minister. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Unatoa kwa ajili yako.
Nakumbuka mama, kuna kipindi tulikuwa tumeenda kwa mtumishi mmoja wa Mungu, akawa anakasirika, anasema hakuna mtu ambaye unasema sina cha sadaka.
Ehe.
Huwezi wewe, najua huwezi kukosa shilingi 50.
Yes.
Hakuna mtu ambaye hana kitu, maanake kama huna kitu hutaki kupata baraka.
Yes.
Mi nikaanza kumshangaa, ndo akaanza kusema Mungu kabla hajakubariki anachukua kwanza, ndo anakupa kwanza.
Yes. Yes.
Hizo ndo siri.
Na Mungu, ngoja niseme kitu kimoja. When God wants something bigger to happen in your life, he will request for something from you. Ndio Mungu yuko hivyo. Na kwa nini tunaongea sana? Kwa sababu watoto wako kumiliki mlango wa adui zako juu Abraham did something.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alianza kwanza kufanya maelekezo.
Amen.
Alianza kwanza kutoa kitu chake cha nini cha pekee.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa tunakuelewesha ili ujue maana yake ni nini.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Hadi sisi tunapeleka sehemu.
Kabisa.
Tena sio 20%, it's more than 25% ya mapato.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunakuelekeza ili uelewe maana yake ni nini.
Mm.
Sasa nataka tuingie kwenye maombi.
Mm.
Tuende tukapige simame kinyume na uchawi.
Amen.
Na sadaka zote ambazo zilinenwa kinyume na wewe na zenyewe zitafanyaje, zitaondolewa. Sasa tutasikiliza hichi kipindi wote kwa pamoja, halafu mwishoni tutakuja kuendelea kuomba.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya session ya neno inayofuata pamoja na maombi.
Amen.
Mungu, tunaweka wakfu madhabahu zote zinazosikiliza.
Mm.
Tunaweka wakfu kila mtu anayesikiliza, tukitamka ya kwamba watauona mkuu wa Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Amen. Sasa karibuni tusikilize wote kwa pamoja kitu ambacho Mungu alituelekeza.
Amen. Amen.
Na kwa namna ambavyo amekuwa anafanya mambo makubwa sana kuliko ambayo tunawaza, kuliko ambayo tunafikiri. Na leo tuko kwenye siku yetu ya 4 ya kuvunja madhabahu za giza na kupanda madhabahu za Mungu. Tumemwona Mungu akibadilisha familia zetu, tumeona vitu vikiwa vinaondoka, vitu vikiwa vinarudi. Kuna watu ambao wametuma message wamepata kazi, wengine wamefunguliwa, wengine kuna makuhani wa kichawi ambao wameshinda wanatetemeka toka asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo tumemwona Mungu sana kwenye hizi siku tatu za kwanza, na leo tunaendelea kwenye kitu kingine cha 4 ambacho tunaendelea bado kwenye upande wa kuvunja, bado hatujaanza kupanda madhabahu. Leo nataka twende tukavunje madhabahu za kichawi kinyume na kila familia. Tuliomba siku mbili za kwanza pamoja na ile siku ya kwanza kabisa, upande wa baba na upande wa mama na vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika, na tumemwona Mungu akijibu sana. Lakini kuna kitu ambacho shetani huwa anakifanya katika kila familia, huwa anapanda madhabahu za kichawi. Inawezekana zinafanyika ndani ya familia au zinafanyika nje ya familia. Yaani inawezekana wewe unajua kwamba waga wanafanya au haujui, kwa sababu wachawi wana tabia ya kuwepo ndani ya nyumba na wengine wanakuwa wapo ndani ya nyumba. Sasa leo hatupo kwa ajili ya kupambanisha, lakini tupo kwa ajili ya kuomba. Sasa kabla hatujaingia kwenye maombi, nataka nikwambie vitu vichache vitakavyokusaidia na vitakavyokupa knowledge kubwa, kwa sababu neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kata kitu ambacho kinaweza kikakumaliza ni kwa sababu you lack a little bit of knowledge. Watu wengi sana wamekuwa wanapata changamoto kama amepata tatizo, cha kwanza kinachokuja huwa kinakuwa ni roho ya hofu. Hofu ndo inakuja inamwambia, yaani umeambiwa una HIV unakufa sasa hivi. Yaani wamekutangazia una fibroid unaondoka muda sio mrefu. Yaani kazi inaonekana unafukuzwa muda sio mrefu. Wachawi wowote waliotengeneza madhabahu kwenye familia yenu, unajuaje kwanza kuna madhabahu? Kwa sababu kuna kuwaga na matukio yasiyokuwa na majibu. Yaani mnaweza mkaanza kugombana ndugu, majibu hamna, magonjwa yanaingia. Kuna watu ambao walinitumia message, wengine wakasema kwa wanakufa na HIV wote, mpaka yeye mwenyewe anahisi anayo. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vinatokea, kunakuwa na generational curses. Ni kama ambavyo tutakapojenga madhabahu utaona kuna generational blessings, yani kuanzia kwako kuendelea mbele na kwa wale wengine walioamua kumwamini Yesu, utaona kwamba baraka zitakuwa zina flow kwenye maisha yenu. Sasa tunaposema madhabahu za wachawi, kuna kitu kimoja ambacho nataka tukiangalie na kilikuwa kwenye Biblia kati ya Balaamu na Balaki. Huyu Balaamu alikuwa anataka awashughulikie wana wa Israeli kwa sababu alikuwa anaogopa watakapopigana naye vita watashinda.
Naomba unisikilize kwa makini kidogo. Sasa ukisoma kwenye Hesabu 23 ni stori ndefu sana, unaweza ukasoma tu kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8 na vingine ukaendelea navyo. Unamuona huyu Balaamu anamwambia Balaki, Huyu Balaki ndo aliyemwita Balaamu akimwambia kwamba naomba unilaanie wana wa Israeli, maanake unitamkie maneno atakayowadhoofisha wana wa Israeli. Na laana yoyote unayoona ni laana, maanake ule ni uchawi wa maneno.
Mm. Mm.
Laana maanake ni nini? Watu wanatamka maneno kinyume na kufanikiwa kwako, kinyume na afya yako, kinyume na ndoa yako.
Amen.
Yaani kama una ndoa njema wanasema iwe mbaya, kama una afya njema wanasema afya yako izorote, kama una vitu vizuri wanasema vitu vyako viharibike.
Mm. Mm.
Kwa hiyo laana ni neno ambalo ni kinyume na baraka.
Mm.
Sasa unamuona huyu Balaki baada ya kuambiwa, baada ya kumuita Balaamu, Balaamu cha kwanza anamwambia kabla sijawafanya vibaya kwa hayo maneno, lazima kuna kitu nifanye. Balaamu sasa anamwambia Balaki, utasoma hiyo hesabu kwa muda wako, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7.
Mm.
Hii story ukisoma mwanzo mpaka mwisho, huyu mtu alijenga madhabahu 21 akikusudia neno gani? Neno moja tu, kushughulika na wana wa Israeli. Na neno la Mungu linasema wana wa Israeli walikuwa hata hawajui kama kuna madhabahu zinazosimama nao kinyume.
Amen.
Ni sawa na watu wengi waliookoka hivi sasa na wengine hawajaokoka.
Amen.
Hujui kama wenzako they are planning evil against you. Haujui kama kuna vitu wanafanya. Sasa anamwambia kwamba hebu nijengee hapa madhabahu 7, alafu anamwambia pia weka na ng'ombe 7 na kondoo 7.
Mm.
Balaki anafanya kama ambavyo Balaamu amemwambia. Na Balaki na Balaamu anatoa zile sadaka juu ya madhabahu. Tangu tumeanza umeona ninaongelea sana swala la sadaka juu ya madhabahu. Ndio kitu ambacho shetani lazima akifanye. Hamna mtu yoyote mwenye historia ya kwenda kwa mganga, iwe ulimuita au ulienda au alikuja nyumbani, ambayo ilikuwa haina uhusiano na sadaka.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye mambo ya madhabahu, yani ni lazima sadaka zitajwe.
Mm.
Ndio maana unaona Yesu mwenyewe alitoa sadaka kubwa kuliko sadaka zote ya kufa pale msalabani.
Amen. Amen.
Sasa anapomwambia kwamba naomba niwekee kondoo na niwekee na ng'ombe, hivyo vitu vina maana nyingi sana. Lakini unamuona mchawi huyu Balaamu alitaka madhabahu 7 kama nilivyokuambia, ili awalaani wana wa Israeli siku 7 kwa wiki.
Mm. Mm.
Wachawi they don't work overnight kama wewe.
Mm.
Kwa nini ya maombi tumewapa siku 7? Kwa sababu they work against you 7 days a week. Yule mtu akutokea tu kwa alikotokea akasema kwamba anaomba ajengiwe madhabahu 7, ni kwa sababu wanaloga, wanatengeneza maneno, wanafanya manuizo. They are too busy. Lakini we Christians tunaenda kule kwao alafu tunataka tutoke, then we don't even want to pray. Nimetoa maelekezo mtu ajitahidi alale, asilale saa 6 mpaka saa 9.
Mm.
Haya maombi yaombwe hapo katikati. Lakini mtu mwingine anasema yeye hawezi. Na hawezi kwa sababu anasikia usingizi mno. You are not serious.
Mm.
This is for your own good. Unamuona Balaamu anaambiwa ende akawaloge wana wa Israel na wajue, na anasema itengenezwe madhabahu 7 kwa wiki. Na nikakwambia kati ya uchawi mkubwa sana ambao unatumika kwenye ulimwengu wa roho kumaliza watu ni uchawi wa maneno ambao anaita laana.
Mm.
Laana ya mchawi haina Jumapili wala Jumatatu, ni siku zote, masaa 24.
Mm. Mm.
Ndio maana na sisi lazima tuwapige masaa yote. Tena sisi tulishashinda. Sisi tunatembea kwenye ushindi, tunaenda kuchukua ushindi wetu.
Amen. Amen.
Kama hapa tunaenda kubomoa, sio kupigana nao. No, tulishashinda siku nyingi, eh?
Amen.
Unaona, lakini pia hapo juu ya madhabahu, kitu cha kwanza ambacho nimekuwa nikikiongea mara zote kwamba kwenye madhabahu kuna mkuu wa madhabahu, kuna Mungu wa madhabahu na kuna kafara ya madhabahu na kuna wasimamizi wa madhabahu.
Mm. Mm.
Lakini umeona wanatoa kondoo na ng'ombe, ndicho kitu ambacho kinasemwa pale. Kila wanyama wanaotolewa juu ya madhabahu huwa wana maana. Sasa kuna wale ambao wanachinjiwa hadi njiwa, lakini mwingine mnyama wa kwanza mkubwa ambaye huwaga anatolewa mara nyingi anakuwa ni ng'ombe.
Mm.
Maana yake ni nini? Maana yake wanakuloga kwa mambo makubwa na wanakulaani kwa mambo madogo.
Wow. Mm.
Mambo makubwa na madogo yote yanakulaani, yanataka kukulaani wewe. Lakini leo sisi kwa jina la Yesu, chochote ulichokitamka kiwe ni kikubwa kidogo, damu ya Yesu is above everything.
Mm.
Maana hautalogeka tena, hautashindwa tena, na hizo madhabahu zao zitabomolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo unakuta tunaposema mambo ya uchawi, wengine sio kwamba yako kwenye familia yenu, wengine mna maadui.
Yes.
Maadui sio lazima wawe ni watu wako wa karibu. Maadui ni wale watu ambao wanaona unachanua.
Mm.
Wanaona biashara yako inachanua, wanaingia vijicho. Wanaona nini kinachanua, wanaingia vijicho. Wengine umeshachumbiwa, mwanaume anakimbia. Mwingine ulikuwa mzima wa afya, unashangaa ghafla unaambiwa una HIV, basi vurugu asubuhi, mchana na jioni.
Mwingine anachukua hatua ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini wale waganga wote wamejenga madhabahu. Nilikwambia madhabahu ni poto, madhabahu ni eneo la kukutaniana.
Mm. Mm.
Sasa leo tuko hapa sio kwa ajili ya kucheka na hizo madhabahu, lakini kwa ajili ya kuzibomoa, kwa
Amen.
Amen.
ajili ya kuhakikisha zinadondoka popote zilipojengwa, iwe wamejenga vijijini, iwe wamejenga kwenye miji,
Amen. Amen. Mm.
Mm.
popote watu wanapokufanyia mambo yawe ya ajabu, ya kichawi, ya kishirikina, au ni matambiko yanafanywa kwenu, yaani uchawi unafanywa ndani yenu. Kuna watu wengine ambao mnawajua kabisa mpaka viongozi wa hizo madhabahu za kichawi ni kina nani, lakini leo hii kila kitu kinaenda kupigwa. Leo hii madhabahu zinaenda kupasuliwa.
Amen.
Leo
Amen.
Amen.
hii madhabahu zinaenda kutoa vitu vyako vyote ambavyo vilikuwa vimefichika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Hakutakuwa na ubaya utakaoendelea tena kwenye maisha yako.
Mm.
Kuna watu wengi sana ambao waliandika messages ambazo ninaendelea kusoma na kuomba, wakasema wengi sana waga wananyweshwa vinywaji, wanafanyiwa nini.
Amen.
Leo kuna watu ambao roho ya hofu inawatoka. Hivi ninavyoongea kuna mtu ambaye unaona kama macho yako yanaanza kuwa mazito muda huu ninavyoongea. Ni kwa sababu kuna vitu viko kwenye macho na vinaondolewa in the mighty name of Jesus.
Mm.
Kwa hiyo
Amen.
Amen.
nataka mahali popote ulipo sasa, muda huu ambapo tunaomba, kama umepata nafasi ya kuomba usiku, basi uombe usiku na pamoja na mimi, lakini kama umekosa hiyo nafasi, nataka utafute muda mchana uombe, na haya maombi yarudie masaa 24. Nafanya sawa sawa na Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Kuna watu wengine ambao chukua haya maombi, nenda nayo kwenye shamba lako, yaache pale ya play, au zunguka nayo, omba nayo. Ngome zozote zinavunjwa pale, madhabahu zote za giza zinaondolewa pale.
Amen.
Hivi ninavyoongea kuna mtu ambaye mguu wako wa kushoto unachoma choma.
Amen.
In the mighty name of Jesus, kila nguvu za giza zilizowekwa kwenye hatua zako ili usikanyage, ninatamka zinaondoka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa nataka ukae sehemu ambayo unajua tunaweza tukaomba, kwa sababu kuna wengine kulikuwa kuna nguvu za giza zinakuachia, wengine ilikuwa ni mashetani yanaondoka, wengine vitu vilikuwa vimekaa kwenye nyumba zenu, wengine mtashangaa mairizi yanaonekana, wengine mtashangaa nyoka wanakufa, wanyama wanakufa, mimea inakauka, mimea inang'ooka.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Wengine mtaanza kupigiwa simu za vitisho, msiogope.
Ramashatakaya.
Wengine mtasikia habari za misiba juu ya waganga, mtasikia habari za misiba juu ya makuhani wa kipepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile walichokuwa nakifanya kimedondoka, kile walichokuwa nakifanya kimedondoka, kile walichokuwa wanakifanya kimedondoka, in the mighty name
Amen.
Amen.
of Jesus. Nataka ukae sehemu unyooshe mkono wako juu, nianze kumwambia Mungu neno kwa ajili yako. Ukisikia haja yoyote, beba tu chombo unachotumia, nenda nacho chooni, kwa sababu kule ndio kufunguliwa kwako. Mwingine baada hapo utaota ndoto ya ushindi, kule ndio kufunguliwa kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu Mungu anayesikiliza duniani kote. Asante kwa sababu neno lako linasema ya kwamba madhabahu zitapasuka na majivu yatatoka katikati yake, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya jeshi la malaika ambao wako tayari kutuhudumia. Asante kwa ajili ya jeshi la malaika ambao wanasambaa kila mahali ambapo watoto hawa madhabahu za kichawi zimejengwa kwenye familia zao, iwe ni ndani ya nyumba au nje ya nyumba.
Amen.
I command angels right now to go everywhere and to stand firm and wait for my orders in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kabla sijaingia kwenye familia, ninaona wanawake wakiwa wanazunguka kwenye mtaa, na huo mtaa watu wengi mimba zao zinatoka katika jina la Yesu. I rebuke you from tonight. Ninawatoa kwenye hilo lango, hamtapita tena kwenye hilo lango katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka hilo lango liko huru, ninatamka hilo
Amen.
Amen.
lango liko huru, natamka hilo lango liko huru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye madhabahu za kichawi zinazofanyika kwenye nyumba yao au kwenye ukoo wao au kijijini kwao au kwa majirani zao, kwenye location yoyote, be it ni juu ya makaburi, iwe ni juu ya milima, iwe ni juu ya magogo, iwe ni kwenye vijumba vya kiganga, iwe ni kwenye vijumba vya matambiko,
Mm. Yes. Yes, Lord. Yes,
Mm.
iwe ni kwenye mashamba makubwa, iwe
Lord. Yes,
Amen.
ni kwenye mito, iwe ni kwenye mawe meusi, iwe ni
Lord.
Mm.
katikati ya milima, in any place, in any place ambao wamejenga hizo madhabahu za kichawi katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Nami nasimama mbele ya hiyo madhabahu
Ramamama Shatakabane.
Mm.
nikitamka ya kwamba huna nguvu kuanzia sasa,
Yes.
Rama Mama Shataya
nikitamka ya kwamba huna nguvu kuanzia sasa
In Jesus' mighty name.
Zobrahanda Yakataya.
katika In Jesus' mighty name.
Jina la Yesu Kristo, wewe madhabahu za kichawi, wewe
Rapashakataya.
Yes.
mti mkubwa, ninauona mti mkubwa mbele yangu na umefungwa vitu, na hiyo ni
Rabashataya.
Mm.
madhabahu ya kichawi ya kumbukumbu ya ulichowahi kufanyiwa. Kuna watu ambao walipozaliwa walifungiwa mahirizi, wengine walipozaliwa walinyweshwa vinywaji, wengine walikatwa nywele.
Mm.
Ninaona hiyo miti ikiwa na vitu vingi na madhabahu nyingine ambayo inaitwa madhabahu ya kichawi ya kumbukumbu, wanakufuatilia kutokea hapo kwa sababu ya vitu ambavyo ulikuwa umepewa. Katika jina la Yesu, I rebuke you from now in the mighty name of Jesus.
Amen. In Jesus' name.
Ninakata hizo kamba, ninavunja hizo hirizi katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hivyo vifundo vilivyofungwa kwenye madhabahu ya kumbukumbu ninaondoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yeko komanda.
Popote ambapo hizo hirizi zipo, popote ambazo hizo hirizi zipo, ninazifinya saa hii, ninazifinya saa hii, nikitamka ya kwamba hazina nguvu tena, nikivunja hiyo antena in the mighty name of Jesus.
In Jesus' mighty name. Rababababa shita. Mm, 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 mm. Yes. In Jesus' name. Amen. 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 Yanda bradebo sikataya.
Rakanamandekebrede. Kama unajua ulipokuwa mtoto alikufungia vitu kwenye mikono, ninaona hizo antena zikiwa zinavunjika, naona antena zikiwa zinaondoka.
Mm.
Au kama ni wewe ulipeleka mtoto akamfunga, kama unajua hicho, baada ya hapa ya haya maombi, toa hivyo vitu vyote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mm. Yes.
Ninasimama mbele ya madhabahu za kichawi za hofu, zile ambazo zinasambaza hofu ya kwamba huwezi kuanzisha chochote, huwezi kufanya chochote, huwezi kufaulu chochote.
Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Kila wazo linalokuja unawaza negativity.
Rama mama shakataya.
Umefikia hatua ambayo watu wanaona kama hupendi kujishughulisha, maana hata kwenda kazini kuapply kazi unasema huwezi, utakosa biashara ufanyi.
Rama mama shete brede. Mm, my God.
Hiyo roho ya hofu iliyokuwa juu ya hiyo madhabahu naikata kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Mm, in Jesus' name. Mande ketatata.
Kila madhabahu za kichawi ambazo zinatumika kuua, zinatumika kulemaza, my God, my Lord, rendo mashatakabade.
Mm. Manda kashete masito bade.
Ninaona viungo vikiwa ndani ya watu yekokoramande na vikiwa vimeandikwa maneno juu, huyu atakufa na HIV, huyu atakufa na kansa, huyu atakufa na ugonjwa wa figo, huyu atakufa na ugonjwa wa mifupa.
Yes. Rako kama. Mm. Mm. Mm.
Maneno yote yaliyoandikwa ya kuuliwa kwa magonjwa yendo rama seketete, ninayakata kuanzia sasa,
Kwa jina la Yesu.
Amen.
ninafuta hayo maneno ya laana kuanzia sasa
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu. Ninaona kuna familia ambayo watu wengine walishauawa, ninatamka ya kwamba huyu aliyekufa alikuwa ni wa mwisho. Kuanzia sasa hakutakuwa na mauti tena.
Amen. My
Hiyo madhabahu
Amen.
God.
imebatilishwa kuanzia sasa. Huo uchawi wa viungo vya wanadamu vimeondolewa, huo uchawi wa kuchotana unyayo umeondolewa, mafundo yameondolewa,
Yeko komande. Amen. Amen.
Mm.
wanyama wale wanaosimamia mauti ndani ya watu. Mtu anashangaa akisema nimeona popo na msiba unakuja. Natamka kila popo wa kichawi, natamka kila mijusi ya kichawi, kila
Amen.
Mm.
mende wa kichawi, hadi mbu wa kichawi, hadi ndege wa
Amen.
My God.
kichawi. Popote unaposikia sauti hii, unaganda kuanzia sasa, unaganda kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Wanyama wote ndani ya nyumba yeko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  rendendendendendende yekokokokokoko yendendendendende.
Mm. Mm, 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 mm.
Hiyo ni amri na mmeisikia. Hiyo ni amri na mmeisikia. Wanyama wa kufugwa attention, wanyama ndani ya nyumba, wadudu wote, katika jina la Yesu
My God. Yakobo
Amen.
ninatangaza kuanzia saa hii ya kwamba hiyo nyumba siyo yenu, hiyo
shitakaya. Amen.
Amen.
nyumba siyo yenu, na
Amen.
Amen.
mnakufa popote mlipo, na mnaganda popote mlipo, na
Amen. Amen.
Amen.
mnakufa popote mlipo.
Amen.
Nyinyi mnaosimamia mauti kwenye hizi nyumba, achana na makuhani wakubwa. Ninamwona mbwa ananijibu, ananiambia sio mimi, mimi nasimamia cha mtu. Wewe ninakustopisha kuanzia sasa, wherever you are.
Amen.
Kila mapaka ya kipepo, mambwa ya kipepo, mabata ya kipepo, makuku ya kipepo, makunguru ya kipepo, in the mighty name of Jesus, ninakuswaga kuanzia sasa, ninakuswaga kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kila majanga mlioyapanga, afe na radi mlioyapanga, afe kwa kudondoka chooni mlioyapanga, afe kwa paralysis mlioyapanga, afe kwenye operation mlioyapanga, afe kwenye uzazi mlioyapanga, wazee watoto wenye vichwa vikubwa ili nyinyi mle.
Mm. Mm, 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 mm.
Yekeke manderema satakabade, navunja hizo plan zenu juu ya
Amen.
Amen.
hiyo madhabahu. Hayo maneno mlioandika ninayakata juu ya hiyo
Amen.
Amen.
madhabahu. Natamka kutakuwa na ajali, natamka kutakuwa na mauti, natamka operation nazifuta.
Amen. Amen. Amen.
Ninaona mtoto mmoja ambaye una nyama za pua, zile nyama ni za kipepo, walitaka uingie kwenye operation room ili upate shida zaidi. I rebuke you in the mighty name of Jesus.
Amen.
Nazikausha fibroid zote, ninatamka kinyume na ukimwi in the mighty name of Jesus.
Mm, mm, mm.
Natamka kinyume na kansa ya kila aina, haufi.
My friend, haufi my friend. Naona mtu akiwa anatoka ICU, naona pua za mtu zikiwa zinakaa sawa, naona damu ya mtu ikiwa inakaa sawa.
Amen.
Leukemia, get out right now. Leukemia, get out right now. Sukari, get out right now. Leko komande, magonjwa ya mgongo, diski zilizopinda, vidole, ganzi, ganzi, ganzi ya kipepo, zote zimetoka kwenye madhabahu za kichawi.
Mm.
Natamka kuanzia sasa, mnaachia miili yao, mnaachia miili yao. Popote ulipo, ulikuwa huwezi kutembea, sasa simama. Ninaona mtu akiwa amevimba miguu, natamka hiyo miguu ipone kuanzia sasa. Utaona kama vitu vinachoma afu vinaacha, hiyo miguu inapona katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu ambaye una shida ya ngozi, ngozi yako kama inababuka, mwingine kama una madudedude kwenye sehemu ya kifuani, katika jina la Yesu takasika right now,
Mm.
Amen.
takasika right now. Kila
Amen.
Amen.
ukoma wa kichawi unakuachia, chunusi za kichawi zinakuachia, kutoka damu puani ili wao wale damu kuna kuachia.
Mm. Amen.
Kila walichoweka ndani ya mwili wako, iwe ni vyuma, iwe ni mayai, iwe ni utomvu, iwe ni mamikaa, katika jina la Yesu nyuzi zote zinakuachia, zinatoka katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi ninavyoongea, kuna mtu ambaye unasikia kwenda haja ndogo, katika jina la Yesu Kristo, beba simu yako au device unaotumia, nenda, maana kuna kitu kinatoka.
Mm.
Mwingine unaona kama tumbo linavuruga, unataka kutapika. Kila uchawi ndani ya tumbo lako, kila uchawi ndani ya tumbo lako.
Rabababa shatakasete masanda.
Naona kuna mwingine unatema kitu kama cheusi kama mkaa, mwingine kwenye sehemu zako za siri kuna vitu vinatoka, katika jina la Yesu natamka ajali haitakumaliza na
Yes, Lord. Mm.
Amen.
kamande brede, ajali za ghafla, presha za ghafla, hata attack za ghafla,
Amen.
Yes.
yekokoko shanderebose rende bradizo, kila magonjwa mnayovamia usiku natamka kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus.
Rabababa shakataya mande brede. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In Jesus' mighty name.
Hiyo madhabahu imebatilishwa, hayo magonjwa juu ya hiyo madhabahu yamebatilishwa
Amen.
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 katika jina la Yesu. Nasimama kwenye madhabahu za kichawi zinazozuia watu kuoa na kuolea, zinazobadilisha mahusiano ya watu. Alitakiwa awe na mtu A anapewa mtu B, alitakiwa awe na mtu B anapewa mtu A, katika jina la Yesu.
Mm. In Jesus' name, we reverse it in Jesus' name.
Nasimama kwenye usiku ambayo mlichinja na mkatoa ngozi na mkawavalisha kwenye vidole vyao, napitisha moto kwenye kila kidole chenye ngozi, kwenye kila kidole chenye hirizi, kwenye kila kidole chenye kamba, kwenye kila kidole chenye jani.
Mm.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nikivunja hiyo madhabahu, nikivunja hiyo madhabahu inayozuia ndoa hadi kwa watu wazima, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wengine naona wakiwa wananyweshwa damu, wengine wananyweshwa mbege. Nakataa, nakataa, nakataa in the mighty name of Jesus Christ, kulalana ndugu kwa ndugu ili ndoa ziwe batili. Navunja hiyo kiu, nakata
Amen.
Amen.
hiyo kiu, wote
Amen.
Amen.
waliobakwa na waliolawitiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Mm. My God. Mm.
Nakataa kila uchawi wa jini mahaba mnaotuma wachawi wanaenda kulala nao usiku, in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm.
Ninawakata kuanzia sasa,
Amen.
Amen.
ninawakata kuanzia sasa. Ninaona
Amen.
Amen.
msichana ambaye hadi unaona una mimba hadi unazaa, navunja hiyo familia ya kipepo right now.
Amen.
Wachawi wote, majini mahaba yote, wale ambao mnavaa miili kishetani na kwenda kwenye nyumba za watu, nimesimama mbele ya hiyo madhabahu inayotengeneza hivyo vitu na ninavikata kuanzia sasa, ninavikata kuanzia sasa.
Ramashikataya. Mm.
Kila madhabahu za kichawi ambazo ni za viapo, wametema sadaka pale, kwa sababu sadaka ni ya kiapo. Viapo kwamba haendi mbali, viapo kwamba anaishia hapa hapa, viapo kwamba hutatoka nje ya Tanzania, viapo kwamba utaishia kuwa na duka dogo, viapo kwamba hutakaa ufanikiwe kwenye chochote unachoweka mkono wako.
Mm.
Ninaona maviapo yakiwa yamefungiwa kamba nyekundu, mistari imewekwa.
Amen.
Ninafuta hiyo mistari juu ya hiyo madhabahu, natuma moto wa
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho Mtakatifu hapo kwenye hiyo madhabahu, nafuta hiyo mistari, nateketeza hiyo mistari katika jina la Yesu.
Mm. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hii ndio madhabahu ambayo inakuwa imejiapiza kwamba wewe utapata kazi. Natoa CV yako walipoiweka, natoa biashara zako walipozificha, kila kilichoshika uchumi wako.
Mm. Amen. Amen.
Ninaona mtu mwingine alifanya hichi kiapo akiwa katikati ya soko, nami ninavunja hiyo madhabahu katikati ya
Amen.
Amen.
hilo soko, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kila viapo walivyoapa, kila viapo walivyoapa katika jina la Yesu ninavifuta, nami nahamia kwenye madhabahu za wizi wa vibali, wizi wa nyota, wizi wa upendeleo, na Kusauliwa na wengine.
Amen.
Umefanya mema unalipwa mabaya, umenyang'anywa mali zako. Madhabahu zinazosimamia wizi. Ninamuona ndege akiwa anatumwa na anaenda kuiba kibali cha mtu. Pepo unayetokea kama mnyama, katika jina la Yesu Kristo, popote ulikoweka mkono wako kwenye uso, kwenye paji lako la uso, in the mighty name of Jesus, natangaza kila kibali kilichoibiwa, nina cancel huo ujinga walioweka kwenye uso wako. Nina cancel rejection in the mighty name of Jesus.
Amen.
Roho ya kukataliwa inaondoka.
Amen.
Popote walipoiba wakakuwekea roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa inaondoka.
Amen.
Roho ya kusauliwa inaondoka.
Amen.
Roho nyota yako uliyozaliwa nayo, neno la Mungu linasema wakaiona nyota, wakaiona nyota.
Amen.
Natamka nyota yako inarudi kuanzia sasa. Natamka upendeleo popote utakapoingia.
Amen.
Paka na mashende brede bosikataya, mapepo yote yaliyokuwa yanashikilia kibali chako yamekiachia. Sasa utaenda na utafanikiwa.
Amen. My God,
Amen.
Nasimama mbele ya madhabahu
amen. Yes.
Amen.
zinazoita watu majina yao.
Amen.
Zinaita watu majina yao na zinaficha hatima.
Mm.
Ukiitika tu hatima yako imefichwa. Wengine huwa mnasikia sauti zinawaita usiku, wengine mkilala mkiamka mnaitwa, wengine mkitembea barabarani mnaitwa, wengine mkiota mnaitwa.
Mm.
Katika jina la Yesu Kristo, madhabahu za nguvu za giza ambazo zinatoa sauti kwenye miti, zinatoa sauti kwenye ardhi, zinatoa sauti kwenye madhabahu ya kipepo iliyoko kwenye upepo, kwenye misitu, unasikia unaitwa jina. Ninakata hizo sauti kuanzia sasa.
Amen.
Amen.
Ninakata hizo sauti kuanzia sasa.
Amen.
Amen.
Hakutakuwa na sauti tena za wizi, hakutakuwa na mashambulizi mengine tena. Hatima zao zimefichwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hizo sauti zinazokaa kwenye majira na nyakati, natamka uchawi wa asubuhi unapigwa, uchawi wa mchana unapigwa,
Amen.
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 uchawi wa usiku kwenye hiyo madhabahu unapigwa
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu. Nasimama kwenye madhabahu ya kichawi ambayo inashughulika na swala la ndoto. Wewe mlango wa ndoto ambaye wana control kutoka kwenye madhabahu, wanakurudisha nyuma. Unaota uko shule, unaota uko kwenye nyumba za zamani, unaota watu waliokufa wanakuambia rudi nyumbani ukafanye matambiko, unaota uko kwenye vyoo, unaota umalizi mitihani, unaota umefeli, unaota unasafiri haufiki. Katika jina la Yesu, kila madhabahu za kishetani za kichawi ambazo zinasimamia wewe kurudi nyuma kwa aina yoyote, nina cancel huo mpango kuanzia leo. Nina
Amen.
Amen.
cancel huo mpango kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uchawi wowote ambao unakaa kwenye kukurudisha nyuma, I cancel it. Ninaona mwingine huwa anaota kama anachezea kinyesi na kutoa kwenye hicho kinyesi na kutoa kwenye hicho kinyesi kwenye kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaona wale watu ambao wanaenda kuwaroga wenzao, madhabahu za kiganga, yendo mashatakabade. Neno la Mungu linasema na waganga watatiwa wazimu.
Wazimu.
Amen.
Yekekeke. Leo ninatamka madhabahu
Amen.
Rekomande.
zote za kiganga ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, wazimu ni juu yako, wazimu uko juu yako, unless umerepent na ulishiriki kumloga mtu anayesikiliza maombi haya.
Amen. Amen. Amen.
Popote ulipotuma mapigo ninayarudisha, popote ulipotuma mapigo ninayarudisha, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu.
Amen.
Yoyo komonda kabadededede, yale makombe yote mlio hapa ni batili, yanarudi kwenu. Majini mlioambiwa mtume wakawe chizi, machizi mtakuwa nyinyi. Magonjwa mlioyatuma, magonjwa yanarudi kwenu, ndani ya
Amen. Yes.
Amen.
Tanzania na nje ya Tanzania,
Amen.
Amen.
ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania,
Ramashakataya.
Amen.
popote mganga ulipohusika, in the mighty name of Jesus Christ. Yekona mashende, navunja vibanda vyako,
Amen.
Amen.
navunja hayo mabirika yako, navunja hizo irizi zako, vitu vyote vyote
Amen.
Yes.
vyote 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 vyote, right now, right now, right now, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Yes.
Popote unaponisikia, kama unajua kuna uliwahi kwenda kwa mganga na hivyo vitu mpaka leo unavyo, walikupa mairizi manini, kama unanisikia, piga picha hivyo vitu, tutaprinti, tutaweka madhabahuni. Na kama unakuja ibadani, beba njoo navyo, usiogope, maana wanaendelea kukaa kwako kwa sababu ya hayo mavitu uliokuwa nayo. Hizo ni antena zao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama mbele ya madhabahu ya kishetani ambayo inasambaza fitina kati ya ndugu, madhabahu za kiuchawi ambazo zinasambaza fitina, ndugu anapigana, ndugu anauana, mama na Anamuua mtoto, mtoto anamuua baba, mjomba anamuua shangazi, katika jina la Yesu. Kila maneno aliyotamkwa ya kwamba ndugu watakulana wao kwa wao, nami nina reverse ya kwamba nyinyi mliokaa kwenye hiyo madhabahu mtatafunana nyama zenu wenyewe.
Amen.
Mtatafunana nyama zenu wenyewe.
Amen.
Mashende brede. Ninamuona mtu mmoja akiwa anacheza kwenye ndoto ya mtu, na anayekuchezea huo mchezo ni ndugu. Katika jina la Yesu, huyo mtu anajibadilisha na anakuwa mzee, anakusumbua kwenye ndoto. Popote unaposikia sauti hii, wewe babu wa kichawi, I rebuke you from today.
Amen.
I rebuke you from today.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sasa ninatangaza sadaka zote juu ya madhabahu zote za kichawi nilizosema na ambazo sijasema ni batili kuanzia sasa.
Yes. Amen.
Sasa ninatangaza kila wanyama wao ni batili.
Amen.
Ambao uwaga wanatolewa kama sadaka, sadaka zote ni batili.
Amen.
Na kama wanasimama kama walinzi wa madhabahu, hizo madhabahu ni batili.
Amen.
Kila miti ya kichawi ni batili.
Amen.
Kila nguzo zao ni batili.
Amen.
Makuhani wao ni batili.
Amen.
Waganga waliohusika ni batili.
Amen. Amen.
Washirikina walioshiriki ni batili.
My God.
Mashetani yote yanarudi kwao. Na hawa makuhani ninakutangazia kuanzia sasa, kama hautaachana na hilo jambo utakufa ama utubu, utakufa ama utubu, kwa sababu umeshirikishi kutesa wana wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo natamka taharuki kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Natamka kuhaha na kutoa mavitu yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa nasimama nikiruhusu malaika wapasue hizo madhabahu moja baada ya nyingine.
Yes.
Right now.
Amen.
Yes.
Zinapasuka, zinang'olewa, zinabomolewa.
Rakashata manda brede.
Right now.
Amen.
Zinapasuka, zinabomolewa, zinaondolewa. Right now. Yes, naona miti ikiwa inaanguka, wengine migomba inaanguka, wengine mlikuwa mnatambika kwenye makaburi, na hayo makaburi mtakuta yamepasuka.
Yes, Lord. Amen.
Au kile ulichozoea ukifika pale unaona kama unatishika, hautaona huo utisho tena.
My God. Amen.
Katika jina la Yesu napasua hizo madhabahu, iwe ya miti, iwe ni mashamba, iwe ni vijumba, iwe ni makaburi, iwe ni kwenye mito wanafanya hiyo matambiko, njia panda, iwe ni masokoni, popote ambapo hizo madhabahu zimejengwa, right now, right now, iwe ni vijijini, iwe ni mjini, iwe ni kwenye mipaka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, unavunjika, unabomoka, unavunjika, unabomoka.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Natakasa hiyo ardhi ambayo juu yake ilikuwa imebeba madhabahu, na itakasa hiyo ardhi in the mighty name of Jesus.
Amen.
Natakasa hilo eneo zima kuanzia sasa, naliweka wakfu na malaika wanasimamia hilo eneo kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Bwana. Shetani hautapita hapo tena, hiyo poto ninaifunga kuanzia sasa.
Amen.
Hautawatesa tena katika jina la Yesu.
Manda kashete brede.
Naona madumu ya dawa za kienyeji ninayamwaga kuanzia sasa.
Amen.
Hakuna tena pa kumwaga, hakuna nazi tena zitavunjwa, hakuna tena ndugu watapigana, hakuna chale zitakazochanjwa.
My God.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu kwa maana umejibu. Popote ulipo nataka umwambie Bwana Yesu asante.
Amen.
Na kama unajua kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwenu, mwambie ninakushukuru kwa sababu ile madhabahu haina nafasi tena kwenye nyumba yetu.
Amen.
Popote unaposikiliza, wewe ni mwakilishi wa nyumbani kwenu, na chochote ambacho kina Mungu anaagiza tukifanye kinatokea na kwako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wema wako. In Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen. Mahali popote ulipo, mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu, mwambie Yesu asante.
Amen. Amen. Bwana Yesu Tunakushukuru.
Tunakushukuru Bwana, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante kwa ajili ya Rababashataya.
Rekomanda, mwambie asante kwa ajili ya wema wake, mwambie asante, maana uchawi, mlango wa uchawi umefungwa kwenye ardhi, umefungwa kwenye mbingu, umefungwa kwenye makazi, umefungwa kwenye miili yetu, umefungwa.
Asante Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante maana uchawi, mlango wa uchawi umefungwa. Kwenye ardhi umefungwa. Kwenye mbingu umefungwa. Rapashataya. Zobrahanda yakataya.
Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu.
Asante kwa ajili ya kila ambacho umesema na sisi.
Asante Mungu Baba.
Asante kwa ajili ya kutembelea kwenye nyumba zetu.
Rapashataya.
Asante kwa kutuponya.
Asante Robo Roho Mtakatifu, tunabariki jina lako.
We bless your holy name, Lord. In Jesus mighty name. Baba, tunajifunika kwa damu yako tena.
Amen.
Mlango huo ambao ulikuwa ni wa uchawi tumeufunga.
Amen.
Na damu ya Yesu imetufunika.
Amen.
Silaha zao zote zimepigwa chini sawasawa na neno ambalo ulimpa mtumishi wako.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Sasa kuna mtu ambaye kama haujaokoka na unataka kumpa Kristo maisha yako, Basi utafata maneno haya na baada ya hapo utatufuata kwenye inbox kutuelezea ya kwamba umempa Kristo maisha yako ili tukuelezee nini ambacho umekifanya na nini ambacho kinatakiwa kuendelea kutokea.
Amen. Amen.
Sema na mimi, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi ni wako na wewe ni wangu.
Kuanzia sasa mimi ni wako na wewe ni wangu.
In Jesus mighty name, amen.
In Jesus' mighty name. Amen.
Tunamshukuru sana Mungu.
Amen.
That was such a powerful prayer.
Amen.
Na kuna vitu Mungu amefanya kwetu, tunajua pia amefanya na kwa watu wengine.
Amen. Amen.
Sasa kabla tujaingia kwenye session ya sadaka, nataka nikukumbushe Jumapili hii, Jumapili ya tarehe 30 mwezi huu wa 4, tutakuwa na ibada kubwa sana ya wanawake ambayo tumesema tutakuwa na session kuanzia asubuhi, tumeshaielezea ya 1 to 1, lakini pia tutakuwa na ibada kuanzia saa 5 mpaka saa 7.
Mm. Mm. Amen. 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 Mm. Amen.
Hiyo session itakuwa ni ya maelekezo maalum kwa ajili ya kusukuma maombi yetu sita.
Mm. Amen.
Maombi sita ni maombi gani?
Amen.
Maombi sita ni maombi ambayo tuliandika Januari.
Amen. Mm.
Tukamwambia Mungu toka Januari ya kwamba tunaomba utusaidie mpaka mwezi wa 6 unapofika haya maombi yawe yamejibiwa.
Mm. Amen.
Kwa hiyo tutakuwa na hiyo session, na nimeongea tena mwanzoni ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anataka atuelekeze.
Amen. Mm. Amen.
Nikasema kwa uchache kwa habari ya testimony, watu hawaelewi kwa nini tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
Mm. Na kwa neno la ushuhuda. Amen.
Unapotoa ushuhuda wako hautoi kwa ajili yetu, unatoa kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya kumshinda nani?
Mm.
Shetani, kwa ajili ya maisha ya watu wengine pia.
Shetani. Amen.
Kwa hicho ni cha kwanza, lakini nikaongea kidogo pia kuhusu 10%.
Amen. Mm.
Nitaelezea zaidi eneo zima la nini? La sadaka.
Mm.
When people see people giving, cha kwanza focus yao inakuwa ni kwa huyo mtumishi.
Amen.
Saa nyingine umwangalie mtumishi alafu uwaze kwamba ile 10,000 yako kweli ndio inampa kila kitu alichonacho.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ukiviangalia jua Mungu pia anavifanya kwa ajili yake. Of course wawakilishi wa Mungu ni watumishi.
Mm.
Kwa hiyo ukitoa zile sadaka sisi tunajenga nini?
Mm. Ufalme wa Mungu.
Ufalme, ufalme wa Mungu. Lakini pia tumeongea, tumetoa mfano wa 10%.
Amen.
Sadaka ziko nyingi, sadaka ya shukrani ina maana.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kila anayemshukuru Mungu anazidishiwa.
Amen.
Sasa ni vitu ambavyo tutajifunza, alafu utaona spidi ya kujibiwa ikiwa inazidi.
Amen. Amen.
Lakini mchana tutakuwa na ibada kubwa sana ya wanawake ambayo kichwa kinasema ndo hizi siku tatu za maandalizi.
Amen. Mm.
Nitamiliki malango ya adui zangu.
Malango ya adui zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tutapata nafasi ya kuona uweza wa Bwana. Kwenye hii ibada Mungu anataka kukuingiza wewe na uzao wako.
Amen.
Mtu ambaye unataka kunisikia zaidi nisikilize kwenye day one.
Mm. Amen.
Anataka uingie wewe na uzao wako kwenye kumiliki malango ya adui. Kwa nini tunajiandaa?
Amen.
Kwa sababu tukikurupuka tumepigwa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tunajiandaa kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya. Na tunaingizaje? Cha kwanza, wakfu.
Mm.
Jana nikasema anza kujenga mazingira, kumfungulia mtoto wako account wapi? Mbinguni.
Amen.
Anza kumtolea sadaka, kumuombea. Ndio maana nikimuona mzazi na mtoto, namuuliza mzazi, maombi ya mtoto yako wapi?
Mm. Yako wapi?
Mtoto awe na maombi yake 6.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mtoto ajifunze kunena kwa lugha. Na nimesema kuna watoto Jumapili nikiwaweka wakfu, Roho Mtakatifu anaingia nini ndani yao.
Amen. Ndani yao. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hatuwaweki wakfu watoto tu, na wamama wajawazito.
Mm. Amen.
Mtoto wako hata kama ulishamweka wakfu, tulishasema Roho Mtakatifu aliagiza ibada ya wanawake ndio ibada ya kuweka watoto nini wakfu, ndio ibada ya watoto kufanyaje kuzaliwa, ndio ibada ambayo addictions zinafanya nini, zinaondoka.
Mm. Wakfu. Amen. Zinaondoka. Mm. Amen. Amen.
Nguvu za giza pia zinafanya nini, zinaondoka. Kwa hiyo siku nzima kunakuwa na hayo mafuta.
Zinaondoka. Mm. Amen.
Make sure unakuwepo pale kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni.
Amen. Amen.
Mungu atakubariki, Mungu atakuongeza.
Amen. Amen.
Tutauona mkono wa Mungu ukiwa mkubwa sana.
Amen.
Hakuna siku ambayo Mungu alituita tukutanike na yeye hakuwepo.
Amen. Amen. Amen.
Haijawahi kufanyaje kutokea.
Kutokea. Amen.
Hii ibada ya wanawake ndio ibada ya kwanza ambayo tulianza nao kufanya huduma mpaka Mungu alipoendelea kuintroduce ibada nini zingine.
Amen.
Kwa hiyo ninakusihi wewe unayenisikiliza wai, na nilisema nikipanda tu ule muda wa mchana nitaanza kufanyaje kuweka watoto wakfu.
Mm.
Kwa hiyo wamama wale mnaochelewaga kuja na watoto, naomba muwahi kufika.
Mm. Amen. Amen.
Nimalize pale alafu nifuate tena pembeni, mama mwanangu hebu wahi na huyo mtoto.
Mwanangu alichelewa. Amen.
Hebu twende na ratiba sawa na Roho Mtakatifu anavyotaka.
Amen.
Lakini kitu kingine cha mwisho, naendelea kukusisitiza kupanga ratiba zako. Kwa ajili ya nini Merebi?
Amen. Mkesha wa mwezi wa 6.
Mkesha wa mwezi wa 6, tarehe 30 mwezi wa 6, na ibada ya kwanza ya mwezi wa ngapi?
Amen. Amen. Amen.
Wa 7.
Wa 7. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha hizi siku mbili Haukosi.
Amen.
Panga ratiba zako vizuri. Wekeza, anza kuweka nauli yako kidogo kidogo.
Amen.
Wewe mwenyewe kutokana na Bwana alivyokubariki utachagua unakuja nini na usafiri gani.
Amen.
Aidha unakuja mwenyewe na basi, haya haya, usemi uje na basi, unakuja na ndege, haya.
Amen.
Tarehe 30 na tarehe 2. Tarehe 30 nimekwambia mkesha utaanza mapema sana. Kutakuwa na mambo mengi mno. Wote tunaoomba tumuombe Mungu neema atupe kumaliza mkesha kwa kupita juu ya nini, ya madhabahu.
Amen. Ya madhabahu. Amen.
Lakini kuna maelekezo mengine ambayo ameshatupa.
Amen.
Kutakuwa na watu watakaohudumiwa kwa makundi, kutakuwa na kumsifu Mungu kwa kumpiga adui.
Amen. Amen.
Tutasifu sikio, demons will be manifesting.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaomba maombi yote ambayo tumekusudia. Unaitwa usiku wa kupokea majibu.
Amen. Amen.
Amejibu maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amejibu kwa nini? Kwa wakati.
Kwa wakati. Amen.
Tutamshukuru sana Mungu. Yaani siku hiyo Mungu mpaka atakuwa anajikuna elewi cha kutufanya. Kwa sababu gani? Tutakuwa tunapatia balaa.
Amen.
Yaani tunapatia balaa.
Amen.
Yaani tutapatia balaa mpaka Yesu atasema jamani basi, jamani, jamani basi.
Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Umeshai kumuona, unajua baba anapenda kiazi, alafu hicho kiazi kiwe kimepondwa, kiwe na Blue Band labda, kiwe na maziwa labda, yaani unampa namna ile aipendayo.
Mm. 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 Amen. Aipendayo. Amen.
Ndo zawadi ambayo tutampa Mungu tarehe 30.
Amen. Mm.
Lakini kabla ya tarehe 30 tuna marathon.
Mm.
Tumebakisha mwezi miwili.
Mm. Amen.
Hakikisha unakuja ibadani, tumuone Mungu kwa pamoja.
Mm. Amen.
Leo haya maombi usiku tena amka ufanye nini? Uyaombe.
Uwaombe.
Akikujibu Mungu usiache kutoa shuhuda yako.
Amen.
Muoneshe Yesu unamuelewa.
Amen.
Muoneshe Yesu unakubaliana naye.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Naomba sasa basi niombe sadaka alafu nikukaribishe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya pili. Asante kwa sababu leo Mungu tumefunga mlango wa uchawi.
Amen.
Asante kwa sababu kwenye yale maandalizi tumepiga kitu kingine.
Amen.
Mungu, tunaleta sadaka zetu juu ya madhabahu, maana tunajua kwenye majira haya na nyakati hizi sadaka ambayo unaitolea maelekezo ni ya msingi na ni kubwa, e Bwana.
Amen.
Nasi tunaiweka wakfu mikononi mwako, tukitamka ya kwamba Mungu utaitakabali na utaipokea.
Amen.
In Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen, amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067, 0717 047 067. Kama umeshasikia maelekezo mengi mama amesema, na kwa wale ambao mnasema hatupajui mahali ambapo ibada inafanyikia ni hapa Mbezi Beach kituo kipya. Utanipigia 0716052202, 0716052202, nitakuelekeza kabisa namna ya kuweza kufika ibadani. Karibu sana na Mungu akubariki. Tuonane kesho kwenye siku yetu ya tatu na ya mwisho ya haya maombi yetu ya online. Amen.